Uamuzi wa bodi ya Coast Water kusitisha huduma ya maji katika kaunti za Taita Taveta, Kwale na Kilifi umeibua hasira miongoni mwa wakazi na maafisa wa serikali za kaunti. Wakazi wa Voi wanasema wamelazimika kutafuta maji licha ya kulipia huduma hiyo, huku maafisa wa kaunti wakishtumu bodi hiyo kwa kushindwa kufuata taratibu zinazofaa kabla ya kusitisha usambazaji wa maji. Kaunti hizo tatu sasa zinataka kufanyika kwa kikao cha dharura na Coast Water ili kutatua mzozo huo na kurejesha huduma za maji, huku kukiwa na hofu kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi msimu wa kiangazi unapoanza.
Inatutia wasiwasi na ile imetukera sana ni sasa hatuna maji, maji imekatwa hati kwa sababu wanahusika hawajalipa Coast Water. Sasa kama kuna vile vitengo vya kulipa Coast Water, sisi hatujui kama hawalipi, kwa sababu mimi kama consumer, kama mwananchi, nikiletewa bili yangu nalipa maji.
Sielewi kwa nini maji wanasema wanakata, kila mtu analipa, hakuna mwezi mmoja unaweza lipa ukose kukatiwa maji.
Na ukiangalia mzima iko Taita, maji iko kwako, unapangiwa na Tavevo. Mwananchi analipa Tavevo. Tavevo sijui inalipa Coast Water ama ilipi Coast Water. Sisi kama wananchi haki yetu tupate maji, maana maji yako Taita. Kama ilikuwa anatoka Mombasa akija Taita hapo tungekuwa tunaelewa, lakini sasa maji yatoka Taita akienda Mombasa ndio sisi tunaweza kupangiwa.
Ilani ya kwenye mtandao. That's not procedural. Wao ni serikali, sisi ni serikali, hata the utilities ni kampuni za serikali. Kwa hivyo wafuate procedures, watuandikie, waandikie the service providers, waandikie serikali za county, na ikiwezekana pia wakopi hizo barua kwa shirika la WASREB, kwa sababu wao ndio wanafanya regulation ya mambo ya water service.
Coast Water, they are the major contributors to these companies inefficiency, kwa sababu water companies zetu zote zina